Rarueni mioyo yenu, irudieni kwa kulia na kwa kuomboleza, kwamba Kristo anatuita na hapa hana ubaguzi, hata watoto, wazee tukaalika. Dominika ya kwanza kila mwaka huwa tunaanza na taswira ya Yesu akijaribiwa akiwa jangwani. Upande wa pili, Adamu na Hawa wako bustanini na wao pia wanajaribiwa. Kwa leo tutapata taswira ya vitu viwili: bustani yenye vitu vizuri, yenye vitu vyote, japokuwa walikuwa na vyote, pia waliingia kwenye kishawishi na wakashindwa na Ibilisi. Yesu ambaye alikuwa jangwani, jangwa ambalo ni utupu na uhitaji, ushawishi ni mkubwa, Yesu alisimama imara na akamshinda shetani. Na sisi wenyewe mara nyingine tuko kwenye bustani, tuna vitu vingi, tumejaliwa afya njema, lakini bado tunashindwa kumwamini Mungu. Mara nyingine tunakuwa kwenye jangwa ya maisha, njaa, kiu, uhitaji mkubwa, tunajaribiwa. Kwa leo siku hii tunapomwona Kristo akishinda, tuombe neema hiyo na sisi tupate kushinda, tusije tukageuza mawe yakawa mikate, tusiingie kwenye kishawishi na kushinda. Rudiani kwa kulijua neno la Mungu. Nia za misa hii ni kuombea marehemu John Mkumbi, Vitus Magaya, Rose Ngobane, Cletus Magaya, Gracia Magaya. Tumeomba jumuiya yetu kuombea pia marehemu Lucas Sankumbi, Nastasia Sankumbi, Emanueli Kiberenge na Abrosi Ngobane. Tumeomba jumuiya yetu kuombea marehemu Johnson Tenga, Regina Joseph Tenga, Owadi John Tenga, Owadi John Tenga, Weraj John Tenga na Praxedes John Tenga. Tumeomba na familia ya Regina Tenga. Pia kuombea kwa maombezi ya Mama Maria, Bikira mama wa afya ya wagonjwa, kuendelea kumwombea Baba Paroko Padre Peter Asega, Roho Mtakatifu amjalie uponyaji wa haraka, pia amwondolee maumivu. Kwa nia hizi na zileta mmoja wetu basi tukiri dhambi zetu ili tustahikishe kuadhimisha dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Mwenyezi, utujalie tuzidi kufahamu fumbo la Kristo kwa njia ya mazoezi ya kipindi cha Kwaresma yanayotandaliwa kila mwaka. Na kwa njia hiyo tuyafuate yale yanayotokana na fumbo hilo kwa mienendo inayostahili. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala katika wewe Mtakatifu Mungu milele na milele.
Kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Hilo ndilo neno la Bwana.
Wimbo wa Kanisa. Uturehemu ee Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi.
Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unifundishe unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Ee Bwana, uifungue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi, ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama aliyekosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki, Yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Neno la Bwana.
Ee Bwana, tunakuomba utufanye tustahili kutolea na kumpa vipaji hivi vinavyotusaidia kuadhimisha mwanzo wa kipindi hiki kitakatifu cha Kwaresma kwa njia ya Kristo. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tena kwa kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa siku 40 alijinyima chakula cha kidunia, akaonyesha hivyo namna ya kufanya kitubio. Yeye kwa kupindua ila zote za nyoka wa kale alitufundisha kushinda uchafu na chachu ya uovu, ili kwa kuadhimisha fumbo la Pasaka kwa mioyo inayostahili, hatimaye tufikie Pasaka la milele. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Alitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Heri mcha Mungu, msaidizi wake na wakilero wote. Umkumbuke mtumishi wako Kardinali Pengo uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenyeji mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mama Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Nasi kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunasali pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.